Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na picha ambayo ukitazama kwa makini unaweza ukacheka sana. Unaweza ukacheka sana kwa Kitanzania, yani unaweza ukacheka sana kwa wasanii wa Tanzania.
Inafurahisha. Okay.
Tanzania ni artist.
Okay.
Lakini ukiangalia Nigeria artist utaona pia kuna mfumo wao fulani hivi ambao unaendelea.
Okay.
Sasa kwa tafasiri haraka haraka bwana, hii picha inazungumzia tofauti iliyopo kati ya mziki wa Nigeria na mziki wa Tanzania.
Yep.
Sasa hivi kumekuwa na mambo mengi kadha wa kadha mitandaoni wanaongelea kuhusiana na uzalendo.
Yep.
Mwijaku bwana anaongea yake. Mwijaku kashakazana.
Mwijaku kasimama, yeye kasimama na hataki kuyumbishwa na maneno ya watu, hataki kufuata ile mass, ile watu wengi wanataka nini.
Ha? Okay.
Ni sawa na Tanasha amesema kwamba sometimes kuwa peke yako ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu ukiwa peke yako unaweza kufika sehemu ambapo wengine hawajawahi kufika. Umeona? Kwa hiyo Mwijaku yeye kaamua
Kwamba ukafika sehemu ambayo umefika peke yako.
wale wengi, wale wengi hawajawahi kufika. Kwa hiyo Mwijaku naye pia karibia watu wote Tanzania, yani walio mastaa walio wengi wameweza kusimama na Diamond na kusema kwamba tumsupport mastaa walio wengi. Nimeona kina Jux, tumeona kina wengi, yani tunaweza kusema karibia asilimia, tuseme kama wasanii tuseme asilimia kama 80 hivi wameweza kuungana na Diamond. Lakini Mwijaku yeye ni msemaji wa Insta na ana ushawishi mkubwa mshikaji, lakini kasimama yuko peke yake, yeye anampinga Diamond kwa nguvu zake. Yeye anakuambia mimi ninacho support ni muziki wa Afrika na sio wa Tanzania.
Kwamba anacho support
Ni muziki wa Afrika na sio Tanzania. Na iangalie Afrika katika dunia. Ni kwamba hawa wasanii wa Afrika Burna Boy atuwakilishe katika dunia na sio kuangalia hapa. Yaani unapoangalia unaangalia locally, mimi naangalia global. Mwijaku na mambo sana.
Kwamba wewe
Unaangalia locally lakini mimi naangalia global. Kwamba bana huyu kwa sababu nyinyi mnamshabikia nyie, atafika lini huko alipo Burna Boy? Kwa hiyo nitakuwa nimtoe Burna Boy aende kule duniani akashindane na watu wengine. Alafu ndo
ili yule kupitia yeye
na huyu hapa naye atanyenyuka sasa naye afike kule kwa Burna, kwa sababu hajafika hata kule kwa Burna Boy. Mimi naongea kwa fact, nimesoma mimi. Mwijaku yuko vizuri sana. Mwijaku yuko vizuri sana.
Mwijaku bana. Mwijaku sema mimi anachonifurahishaga kila anapotaka kuongea na waandishi, kila anapohojiwa na waandishi wa habari anataka kuwapiga makofi.
Pika makofi.
Kwa hiyo anakuwa amepaniki sana.
Itafikia hatua watakuwa wanaogopa kufanya interview kwamba sasa nikiuliza swali hili anaweza kanipiga makofi mshikaji, inabidi niache. Kwa hiyo namuuliza tu vitu anavyovitaka yeye. Kwanza yeye Mwijaku nitakiwa yeye ndo akuhoji. Unajua Mwijaku hata ukimwambia Mwijaku vipi kuhusiana na muziki wa Tanzania afu kanyamaza, ataongea mpaka interview inaisha. Yaani yeye ataongea, yuko vizuri sana. Ni mtu ambaye yani ukiongea tu kidogo yeye anaongea vingi sasa zaidi na zaidi. Aweza kwambia badilisha swali niulize hivi. Harmonize na muziki wa Tanzania anaupeleka wapi? Sio swali lako hilo. Sio Diamond muziki anaupeleka wapi?
Kwa anajitungia afa anajibu.
Alafu anakuambia sawa, unauliza hivyo, anauliza Harmonize muziki wa Tanzania unaupeleka wapi? Ehe, sawa. Harmonize anaposema ni icon ya Tanzania. Ndio yuko hivyo Harmonize Mwijaku.
E bwana, hii picha ina tafasiri nyingi sana.
Ya kweli.
Nigeria bwana, hapa inaonekana ni wasanii ambao wanasaidiana, kwamba Wizkid yuko juu, anafuatia Burna Boy, anafuatia Davido, anafuatia huyu Mayorkun, anafuatia Fireboy, anafuatia Check, anafuatia Joeboy, anafuatia CK, anafuatia Don Jazzy, anafuatia Rema, alafu anafuatia Crayon.
Kweli. Okay. Okay.
Hawa ni watu, Wizkid ndio yuko huku, yeye anawashika wenzake na mwingine tena anamshika mwenzake tena mwingine anamshika mwenzake na mwingine anamshika mwenzake. Sasa ukija kwa kibongo bongo
Kwamba hii ni
aliyoko juu ni Diamond, naye anajikongoja.
Naye anajikongoja yani kwa sababu kama kashafika akasimama, yani kama hata yani anataka kurudi alikotoka. Kwa hiyo ni picha fulani ambayo ukiangalia kweli ina maana kubwa sana kwamba wenzetu kule wanashikana kwamba wewe huyu hapa nitakuwa ni msapoti mdogo hivi na huyu hapa naye amsapoti, yani muziki kubebana ili tuweze kufikisha mbali zaidi kwetu sasa Tanzania.
Sawa. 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 Cheki hapa nampandisha Marioo. Marioo nenda.
Aba si producer. Hivi aga naimba pia?
Hapa ni producer, naye aga anaimba pia.
Kwa maana yake kama producer, kwa sababu unaonaga nyimbo nyingi za Marioo anafanyia Aba. Kwa hiyo inabidi mimi kama producer wake ni mpushi na mimi nitapanda baadaye.
Ben Pol kashaanguka.
Maana yake tafasiri yake ni kwenye game mimi mpaka sasa hivi ukiangalia Ben Pol Upepo uliokuwa nao Ben Pol zamani kweli anastahili kweli kweli Mwijaku kuanguka kama jamaa kashuka.
Check jokes.
Jux yeye kidogo anajitahidi kupanda. Yaani hapo katikati
Harmonize chali.
kafika sehemu akachoka, yani anataka kufa. Maana yake hapo anataka kukata tamaa. Mwamba amefika sehemu akachoka, kesho akalala chali, akasema sasa hapa si niache.
Alikiba atarudije huku?
Si ndio hapo sasa. Yani maana nafasi ndio aliyokuwepo Diamond, alafu ndio aliyokuwepo Alikiba. Kwa maana yake Diamond ameenda pale, Alikiba anataka kushuka naye kama Ben Pol anataka aporomoke. Kwa anang'ang'ana sasa pale, hiyo nafasi namba 1 wanaipigania. Diamond na Alikiba wanaipigania nafasi hiyo ya pale juu, nani akae, kwa sababu inaonekana alikuwepo Alikiba. Diamond anaingia anamshusha Alikiba, sasa anapambana kuweka kusimama pale namba 2. Rayvanny simuoni au wenyewe bado
Hawa wapo.
Au yeye wenyewe wanawakilishwa na Diamond.
Hawa wako humu katikati katikati wakina Rayvanny.
Okay. Kwa maana yake hawa tunaongelea kwamba muziki wa kibongo kila mtu kivyake. Yaani hapo maana hiyo ndio hivyo. Kwamba sisi hapa Kila mtu kivyake, kila mtu apambane, utafikaje?
Kwa muziki wa kibongo haitaki kusaidiana.
Alikiba unaenda kuanguka, tafuta, tumia njia yoyote uweze kupanda juu, usimame hapo kwenye namba 1. Na mimi na kusimama hapo, mimi Diamond naenda kuanguka.
Hii picha kweli ina tafasiri kubwa sana.
Sana sana.
Ina maana kubwa sana.
Ina maana kubwa sana. Na ndio muziki wa kibongo ulivyo. Yaani inaonekana uchawi, husda, yani hamna ile support, yani kusapotiana nini.
Uchawi, husda, chuki.
Yaani bora sijui ufanye kama unataka kwenda kwa waganga, basi fanya kujikinga na vitu vingine, ila sio kumshusha mwenzako. Umeona, sio kumshusha mwenzako kabisa, inakuwa sio kitu poa.
Kwamba bongo ndo anaongoza. Nigeria sindaga inasifikaga kwa uchawi.
Wanatumia dawa sana, lakini sasa inaonekana dawa zao ni za faida. Sio sisi kama sisi hapa Tanzania, manake ukimwona mwenzako hapa katoa ngoma kali, Mara kuchongeleana, sio unasikia watu mara Mwijaku anasema watu wanachongeleana, mnamchongelea Harmonize, mnafanya vitu vingi, yani kila mtu anakuwa
Sisi dawa zetu za kuuana eti. Mwijaku kweli mambo yake ni za mchoyo,
Anaongea mambo mengi, anaongea mambo mengi. Nani yule Mshopoto anasema kwamba endapo dhamira yako Mwijaku ikifanikiwa, Burna Boy akachukua tuzo, sisi kama taifa tutakuwa na mtu wa huyo sana.
Serious?
Ujumbe mrefu sana, lakini Mwijaku alichokuja kumjibu, yani kwa sababu aliandika caption hivi ndefu, ila jibu sasa kwenye comment pale ya Mwijaku utafikiri ndo kaandika caption hivi zaidi ya Mange Kimambi ndefu, anamjibu wewe fikiria mimi, kwa sababu yupo kwenye kampeni nyumba ni choo na ndi yule Mrisho Mpoto. Mimi ndo nikuandikia proposal ya nyumba ni choo, taifa nzima wanajua. Usha kunitangaza kama mimi ndo nikuandikia proposal kwamba nyumba ni choo, nchi nzima wanakuheshimu ni wewe, kumbe ni mimi nikuandikia. Mambo mengi Mwijaku. Uzalendo gani unaotangaza? Uzalendo gani unaotangaza wakati mimi hujawahi kunitangaza kwamba aliniandikia hii proposal ya nyumba ni choo ya nchi nzima ni Mwijaku? Ushawahi kunitangaza? Unaongea uzalendo, uzalendo upi unaotaja wewe? Sasa
Hapo jamaa ameshaamua kukorofishana watu wote.
Sasa hivi liwalo na liwe kwamba tasimama peke yangu. Mwijaku yuko moto.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.